Namtamani sana, lazima niongee naye. Halo, halo binti. Binti, habari yako?
Salama za kwako?
Nzuri. Unaenda wapi binti? Umependeza kiasi hiki.
Naenda shule.
Usipoenda shule kwani kutakuwa na nini?
Hamna, naenda shule.
Naomba basi unisikilize. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize.
Hapana, mimi nawahi shule.
Nina jambo moja zuri sana.
Unanionaje hata mavazi yangu haya? Hebu wewe niache.
Ninayaona. Nina jambo moja zuri, naomba unisikilize.
Taki, toka hapa.
Yaani binti huyu anajidai mjanja, lakini ampata kwa gharama yoyote, atake 18 zangu ataingia, na msubiri kwenye njia ile ile. Halo binti, habari yako?
Hivi wewe, mbona hivyo?
Nina jambo moja zuri sana, alafu nitakupa zawadi nzuri utakapokubali jambo langu.
Uniache, mimi ni mwanafunzi.
Nakupenda sana. Wewe ni mwanafunzi.
Unanionaje mavazi yangu? Hebu niache.
Mavazi yako ni mwanafunzi, lakini nakupenda.
Kila siku nikipita unanifuatilia.
Nakupenda sana.
Mimi sikupendi.
Nitakupa zawadi nzuri.
Zawadi gani?
Kwani wewe unapenda zawadi gani? Unapenda zawadi gani?
Mimi
Ndio.
chipsi,
Chipsi na nini?
soda baridi.
Vyote vipo nyumbani kwangu. Alafu kabla ya hivyo nitakupa zawadi nyingine nzuri ambayo hujawahi kuiona maishani mwako.
Sho, zawadi gani tena?
Umeelewa? Twende kwangu, twende kwangu.
Twende.
Umepaona eh? Ingia ndani. Hapa ndo kwangu. Karibu kae. Ingia.
Nipe kwa
Nitakupa ukiingia ndani. Hivi nitakupaje zawadi upo nje? Umeniambia unapenda nini vile?
chips na soda baridi.
Na nini? Lakini ombi langu umekubaliana?
Ombi gani tena?
Nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu, nitakupa kila kitu, kaa utulie.
Mimi ni mwanafunzi.
Kila kitu unachotaka nitakupa. Si unataka soda baridi na chipsi?
Nipe zawadi yangu mimi niondoke.
Hapa ndo kwa wewe, hakuna kinachokosekana. Sawa eh?
Acha.
Sogea basi hapa, mbona unaniogopa?
Acha.
Sogea, usiniogope bwana.
Acha hivyo.
Sogea basi. Lakini si umekubali ombi langu?
Acha.
Umekubali ombi langu?
Kidogo sana.
Sio kidogo, sema ndio. Umekubali?
Sio sana.
Sogea, alafu nitakupa chips. Na lakini nikupe kwanza zawadi ambayo unaitaka.
Usinishike.
Sogea hapa.
Acha.
Unaitaka zawadi eh? Hebu nichumu kwanza. Nichumu kwanza. Nichumu kwanza. Hebu nichumu kwanza. Unachelewa shuleni. Unachelewa shuleni au nyumbani?
Sijui mimi.
Hapa nakufundisha kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Hebu fanya kidogo tu hivi. Umeona eh? Unataka zawadi. Zawadi eh?
Nipe
Unataka nini?
chips. Acha hivyo.
Pole. Unataka chips eh? Nimekupa haya. Na hii hapa hela, uende ukanunue chips alafu wai nyumbani. Na hii hela uifiche mama asione. Ila subiri kwanza nione kama kuna watu wako nje wanaangalia. Hakuna mtu yote, fanya haraka utoke. Fanya haraka. Fanya haraka. Hakuna mtu atakaye kuona. Alafu jitahidi kutembea vizuri. Ina maana kila mtu ajue kwamba bwana, fanya haraka. Harakisha kwenda nyumbani. Sawa eh? Hiyo ndio chips
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
na soda.
Jamani.
Bye.
Pili, fanya yako kuosha vyombo, upike chakula haraka sana. Tunachelewa kwenda kwenye sherehe. Nasikia mambo amegeuka, sijui ameenda wapi. Nimemsikia yuko hapo. Vipi? Eh? Kwa nini unafanyaje? Mbona unatapika?
Mama yangu naumwa.
Unaumwa nini? Unaumwa nini?
Mama naumwa tumbo.
Odi.
Karibu.
Mama naumwa.
Niambie.
Mama naumwa tumbo. Mama linanisumbua.
Hebu sima basi mwanangu, mwambie daktari.
Mama.
Eh?
Aya mama, naomba nenda mapokezi kaandikishe ili tuendelee na matibabu ya mgonjwa. Naona mgonjwa kweli yuko serious hapa. Fanya haraka mamangu. Binti.
Shikamoo.
Aya, njoo kaa hapo pumzike ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Mama, asante. Naomba utoke nje kwa sababu huyu binti anaweza akajielezea mwenyewe ili tuweze kutunza siri yake.
Naumwa kweli mimi leo. Naumwa kweli.
Basi sikiliza, tuanze hapa kupata utaratibu. Umesema una siku ngapi unaumwa tumbo?
Toka asubuhi naumwa kweli dokta.
Unatapika?
Nimetapika sana tena sana.
Haya. Toa ulimi. Haya, mlete hiyo mikono nione. Mikono, leta hapa mikono. Haya, kaa. Na nini kingine kinachokusumbua sana sana? Ni tumbo tu.
Tumbo.
Ah, sawa. Sasa nyamaza binti, usilie. Sasa ilikuwa natakiwa huku naumwa na begi mgongoni. Hebu naomba utoe hilo begi kwanza hapo ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Sasa binti, hapa inatakiwa tuchukue kipimo cha typhoid, tuchukue kipimo cha mkojo, malaria, ili tuweze kukutibu kwa uhakika, sio kwa kubuni. Basi naomba uende ukalete mkojo kidogo hapa ili tuje tuendelee na vipimo vingine.
Aya dokta.
We mama Peter, wacha hapo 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 hapo.
Aya binti, kaa hapo. Ngoja sasa tuendelee. Leo kila kitu nakifanya mwenyewe. Wenzangu wameenda kwenye sherehe ya kina mama. Pole binti, wala usiwaze, hapa umefika utapona kila kitu.
Lakini dokta, nikuambie.
Ngoja kwanza tumalizie, tutaendelea. Aya, leta tuchukue kipimo hapa.
Yeah.
Pole pole pole. Aya, ehe, napenda kujua vipimo vingine ambavyo utaweza kunisaidia zaidi ili niweze kuanisha vipimo halisi na vya kwako. Mwezi huu umepata hedhi binti?
Dokta, nikwambie siri.
Sema.
Usimwambie mama yangu.
Madaktari wanatunza siri za wagonjwa hata kama kisu kija shingoni kwangu.
Mimi dokta nina ujauzito, lakini mama usimwambie. Mama yangu ni mkali sana.
Ah, nyamaza binti, nyamaza binti, pole, usihangaiki, pole sana, wala usiwe na wasiwasi. Mama yako wala hataweza kujua.
Haya.
Unasoma kidato cha ngapi binti yangu?
Sekondari form 2.
Unasoma kidato cha pili. Pole sana, pole sana. Kaa binti. Hivi huyu uliyekuwa naye aliyekupa huo ujauzito unamfahamu vizuri binti yangu?
Ndiyo, namjua sana.
Pole, wala usiwaze, hapa yamekwisha. Mwite mama aje apokee vipimo.
Haya.
Nataka muniombee.
Mama, dokta nakuita.
Eh, mwanangu. Haya, nani mwanangu?
Haya. Dokta huyo hapa mama.
Ah, mama karibu, kaa mama yangu, kaa mama yangu. Usiwaze mama mwenzangu. Sasa mama, chukua. Sasa mama, katika vipimo vyangu hapa naona malaria hana, typhoid hana, ila kuna uchafu kidogo kwenye mkojo.
Eh. Ehe. Ehe. Eh.
Ana ujauzito. Halafu pia katika kipimo changu hiki cha malaria ameonekana tena katika sehemu ile ya pili ana maambukizi ya virusi.
Mungu wangu, mwanangu.
Pole sana mama, pole sana.
Mwanangu umepata mkopo sasa hivi chakula mwanangu napata jamani.
Pole sana mama, kaka, niendelee kukuelekeza.
Jamani, serikali inaniambia nini mimi mwanangu
Nisikilize mama, sikiliza mama, sikiliza mama, niendelee kukuelewesha.
Nakusikia daktari, lakini nimeumia sana mimi daktari, nimeumia sana.
Kupata ujauzito sio mwisho wa maisha, na kupata virusi sio mwisho wa maisha, ni mwanzo wa maisha mapya. Sasa mama, hapa inatakiwa mfuate taratibu za kisheria. Daftari hili na ripoti hii nitakayokuandikia hapa inabidi upeleke kwa headmaster, aende akaone na taratibu zingine zitafata. Sawa mamangu? Kingine, huyu binti kwa sababu sasa hivi ni mjamzito, usisubutu, narudia tena, usisubutu kutoa hiyo mimba. Wewe unayemtolea mimba na aliyetolewa na mtiaji wa mimba, wote mtakuwa katika hatia ya kufungwa kifungo cha maisha.
Lakini daktari,
Nachokuomba mama, fata taratibu za kisheria na serikali itakusaidia. Jicho la Mama Samia linaangalia pande zote kama jicho la kinyonga. Mgongoni linaona, mbele linaona, kushoto na kulia. Jicho la Mama Samia linaona vizuri sana. Na kuomba mama mzazi mwenzangu, pole sana, najua umeumia, najua hata sherehe hii ya kina mama leo hii imepotea.
nimeumia sana. Nilikuwa napenda mwanangu asome shule, leo tena amepata mimba jamani.
Mungu akujalie uwe mvumilivu, pole sana. Chukua na ripoti hii upeleke shuleni, au pisha na wagonjwa wengine waingie. Ingia mwingine tena.
Jamani mimi.
Hata leta nyumbani haraka. Twende nyumbani, twende nyumbani. Fanya chap. Twende nyumbani.
Jamani mimi huyu Juma.
Kaa hapo niambie mimba ya nani? Uniambie hiyo mimba ya nani? Niambie ndio nitakuumiza.
Mama yangu. Mama niache.
Ya nani?
Mama nasema.
Niambie. Ya nani?
Mama nimeumia jamani.
Ya nani? Ya nani?
Ya Juma, mama ya Juma.
Juma nani?
Juma Masaganya.
Anakaa wapi?
Juma Masaganya.
Anakaa gani? Haya, tangulia
Mwaluzilo hey. Mwaluzilo hey. Mama twende. Namjua sana.
fanya haraka.
Ndo hapa mama kwa Juma Masaganya.
Piga mwenyewe hodi ndio nataka mwenyewe.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante. Hapa mama.
Mama, karibu.
Ndo huyu mama Juma Masaganya.
Shikamoo mama.
Shikamoo ya kwako.
Mna shida gani hapa?
Hivi umesikia nimefanya vizuri mimi? Nimefanya vizuri?
Kipi nilichofanya?
Utanitambua leo, utanitambua.
Kipi nilichofanya?
Utanitambua
Mama ndo huyu Juma Masaganya.
Sijawahi muona, simtambui na simjui.
Juma ulinipa hela ya chips. Juma alinipa. Jamani mimi.
Simjui, simtambui na
nyumbani.
Nasubiri mama nikwambie.
sijawahi kumuona.
Twende nyumbani.
Aya mama naenda jamani, mama si nihurumie. Aya.
Haya wewe twende kituo cha polisi.
Mama tena.
Twende kituo cha polisi haraka.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mama rudi.
Mama nihurumie. Na mimi ni binadamu mama jamani.
Le monde part en couille.
Karibu. Karibu mama.
Asante. Sasa afande Pundugu, mimi nimemleta huyo binti, atajieleza yeye mwenyewe.
Ndio. Sawa sawa. Binti, unaitwa nani?
Abe. Shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Kijambo.
Unaitwa nani binti?
Naitwa Pili Masunzu.
Unakaa wapi?
Mwaluzilo, mtaa wa Majengo.
Umri wako ni miaka mingapi?
Na miaka 13.
Umri mdogo sana. Unasoma?
Ndiyo.
Unasoma shule ya msingi au ya sekondari?
Nasoma sekondari form 2.
Form 2.
Ndiyo.
Mdogo sana. Ehe. Unamfahamu aliyekupa mimba?
Namjua sana, naitwa Juma Masaganya.
Anakaa wapi?
Mwaluzilo A.
Mwaluzilo A.
Ndiyo.
Ni mkubwa au ni mwanafunzi mwenzako?
Sijamkariri vizuri.
Ati. Sawa. Mama Pili. Sasa mama,
Ndio.
mtoto wako ameeleza.
Ndio.
Sasa itabidi urudi nyumbani kwanza.
Sawa sawa.
Tumtafute mtuhumiwa.
Ili apate kukamatwa haraka sana alete kituoni.
Sawa sawa.
Sasa akikamatwa tutawasiliana. Naomba mawasiliano yenu. Sawa?
Sawa. Sasa mkuu, samahani.
Ndio, ndio, bila samahani.
Tutawasiliana kivipi sasa? Mimi sina hata simu. Na uzee wangu wote huu, namba ya simu si yakaile kichwani.
Hata namba ya jirani yako tu unaweza kutupa.
Haya, pili, toa namba ya jirani.
0688719726.
Ndio. Unasikia mama? Uwe na moyo wa subira, usimpige mtoto, sawa? Aliyempa mimba sasa hivi amedumbukia kwenye shimo.
Sawa mama.
Nendeni nyumbani, tutawasiliana nikiwa bana.
Unakimbia kwenda wapi?
Mama, mama jamani, jamani.
Afande Ngoso.
Jamani mimi mama, hivi kweli mama?
We mama Peter, wacha hapo hapo.
Karibu afande.
Naam mkuu.
Afande, hapa kuna mtuhumiwa anayehitajika hapa kituoni.
Sawa mkuu.
Anaitwa Juma Masaganya. Kwa hiyo anahitajika ukamkamate mara moja umlete hapa.
Sawa mkuu.
Amempa mimba mwanafunzi.
Sawa mkuu.
Nakupa hii barua. Kafikie kwa balozi au kwa mwenyekiti wa kitongoji au kwenye mwenyekiti wa kata, sawa?
Sawa mkuu.
Na kutakia kazi njema. Ufanye kazi kwa umakini, sawa afande?
Asante. Sawa mkuu. Hodi mama.
Karibu afande.
Asante.
Karibu sana.
Mama, nimeleta samasi. Kuna mtu wako hapa anaitwa Juma Masaganya, anahitajika kituoni mara moja.
Juma Masaganya.
Sijui unamfahamu?
Namjua huyo mzee.
Basi tunaomba utusaidie mara moja.
Namfahamu. Twende tupeleke.
Hodi. Hodi, hodi, hodi.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Hapa ndio kwa Juma tumefika. Ndiyo. Haya, Mjuma. Umeona huyo afande?
Nimemuona.
Mimi ni askari kutoka kituo cha kati.
Una shida gani hapa?
Una shida gani hapa?
Utaenda kujieleza kituoni.
Unaweza kumkamata mtuhumiwa sijui
Nasema utaenda kujieleza kituoni, au unielewe?
Sijaelewa bado.
Hodi mkuu. Mtuhumiwa tayari yuko kwenye mikono ya sheria.
Asante, asante, asante. Sogeze hapa. Heshimu kituo. Heshimu kituo. Mbona wewe unaonekana una kiburi sana?
Haya, simama. Simama haraka.
Mama Pili, unasikia? Unahitajika kituoni sana, unaongea na afande.
Juma Masaganya.
Umempa mimba?
Simfahamu, sijui na sijawahi muona.
Ni Juma, si ulinipa kabisa hela ya chipsi.
Afande Ngoso, mtoe jeuri.
Naomba nisema kweli.
Sema.
Namjua vizuri.
Unamjua kivipi?
Ni bebiz wangu, ni demu wangu huyu.
Ndiyo, ulimpa mimba?
Alitaka mwenyewe.
Alitaka mwenyewe?
Ndio.
Lakini wewe umesema umri una miaka mingapi?
Nina miaka 60.
Hataki mkubwa. Huyu binti umemwonea. Samia sasa hivi anahimiza watoto msiwarubuni watoto wa shule. Wewe kwa nini umetenda hili?
Alitaka mwenyewe mkuu.
Alitaka mwenyewe.
Ndio.
Eti binti, huyu baba ulitembea naye mara ngapi? Usilie.
Tulifanya mara moja tu.
Pole sana, pole sana, pole sana. Ehe, sasa hivi umetumbukia katika mkono wa sheria, utahukumiwa miaka 30. Wazazi wanahangaika kuwasomesha watoto, wanakopa vikoba, wanahangaika. Wewe umemrubuni mtoto, yani umembaka.
Afande, naomba unipunguzie adhabu. Nina familia ambayo inanitegemea. Naomba unipunguzie adhabu. Nina wanawake 6, wasichana wadogo wadogo kama hivi 20, watoto ninao 50. Naomba ni wote wananitegemea. Naomba unipunguzie adhabu afande.
Mimi sio hakimu, lakini uliyataka wewe mwenyewe. Toa jeuri huyo.
Mtani watu. Mtani Yaani mtani watu.
Utakufa leo, unabaka watoto Utakufa.
Huyo binti namfahamu. Afande, namfahamu vizuri tu. Namfahamu vizuri.
Sasa hivi umetumbukia kwenye mkono wa sheria, utaenda kuhukumiwa miaka 30. Weka loka. Toa jeuri. Mama Pili. Unasikia Mama Pili?
Nasikia.
Sasa inatakiwa mrudi nyumbani na binti yako.
Sawa sawa.
Mkihitajika tutawasiliana, sawa mama?
Sawa sawa.
Wakati upelelezi bado unaendelea. Sawa mama?
Sawa.
Mrudi nyumbani, lakini mama uwe mtulivu, usiendelee kumpiga mtoto, sawa?
Sawa.
Maana ukienda kutoa mimba, wewe mama yake utakuwa hatiani, mwanafunzi atakuwa hatiani pamoja na aliyempa mimba. Sawa mama?
Sawa.
Nendeni nyumbani, asanteni sana.
Ya, hebu tumpe mwanafunzi kidogo apoze koo. Ila siku ile alipoza koo kwa soda ya baridi, si ndio jamani? Ila sasa naona mtendaji, maana mtendaji alikuwa mkali kweli kweli, alitembea kiafande afande.
Wamama tupo, wamama tunaweza. Basi igizo hili limetungwa na kuletwa na wamama wa Mwaluzwilo. Mimi naitwa Christina Ngagani. Kwa igizo hili nilikuwa Afande Ngoso nikishirikiana na
mkuu wa polisi, mkuu wa kituo Afande Pundugu. Kwa jina halisi naitwa Lauresia Deus Dedich, nikiwa na
Hamisa Makenza nikiwa kama balozi.
Sofia Joseph nikiwa kama daktari. Samahani, nikitoka hapa sijasomea udaktari, usinifuate. Nikiwa pamoja na
Matemate anazidi kutolewa
akiwa kama mzazi wa Pili Masunzu.
Kwa majina naitwa Esther Alex, tukiwa pamoja na
Kwa majina kamili naitwa Melea Jackson Kapufi. Kwenye igizo hili nimecheza kama Juma Masaganya. Mwaluzilo hiki na Juma Masaganya ni wengi sana. Kwa hiyo niwaombe wazazi tuwe waangalifu kwa ajili ya watoto wetu, wanapotuomba mahitaji yote tuwahudumie. Tusipowahudumia watakutana na kina Juma Masaganya.
Tafadhali DJ kamatia kidogo. Tunashukuru kwa